Global Exclusive.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Leo ni siku nyingine tena tunakutana na uzuri wa leo bwana, tumekutana na mmoja kati ya vijana ambaye anajishughulisha na biashara ya Al Kasusi. Al Kasusi ni nini? Tulia na sisi hapa ili uweze kujua kile ambacho tunakizungumzia. Bana, mambo vipi?
Fresh kabisa. Kawaida.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi almaarufu naitwa Muskeko Al Kasusi.
Kwa nini imekuja jina la Muskeko Al Kasusi?
Jina langu naitwa Muswabu Ibn Ali, ndio jina langu. Lakini ni mkazi wa Keko, nimezaliwa Keko, nimekulia Keko, ndio eneo langu hasa rasmi. Na kama nilivyosema naitwa Muswabu, kwa hiyo Mus ni in short ya Muswabu. Kwa hiyo ndio ikaleta neno moja ambalo linaloitwa Mus Keko. Al Kasusi ni biashara ambayo naifanya.
Al Kasusi ni biashara ambayo unaifanya, lakini Al Kasusi imekuwa ina jina kubwa sana sasa hivi mjini. Al Kasusi ni kitu gani kwanza, kwa mtu ambaye ajui nini maana ya Al Kasusi?
Yaani ukisikia Al Kasusi, huo ni mti wa asili unaitwa hivyo Al Kasusi. Kama unavyoona kuna tangawizi, kuna karafuu pamoja na viungo vingine ambavyo vinapatikana kutokana na patiko za miti. Kwa Al Kasusi huo ni mti wa asili unaitwa hivyo Al Kasusi, na unasaidia vitu vingi tu kwa matumizi ya binadamu.
Tayari tushajua kwamba Al Kasusi ni mti ambao una viungo mbalimbali, unasema kama tangawizi. Watu wanasema Al Kasusi ni kinywaji ambacho ukinywa kwa mwanaume unaongeza nguvu za kiume. Ukweli uko wapi katika hili?
Yaani mi naweza kusema leo hii tumefanywa kuwa miili yetu ni moja katika sehemu za biashara. Hichi kinywaji cha Al Kasusi kilikuwepo muda mrefu sana, hakijaanza kuuzwa leo. Ni muda mrefu sana kilikuwepo, lakini watu wengi walikuwa hawakifahamu, na ipo miti mingi ambayo ya asili watu pia hawaifahamu, na kama ikiweza kuzungumzwa hivi sasa mtu atashtuka kama anavyoshtushwa na jina la Al Kasusi, kwa sababu tumekuwa ni watu ambao hatufuatilii vile vitu vya asili, yani vile vitu natural leo hii tumevitupa, tumebezi sana na vitu ambavyo artificial. Na ndio maana leo hii unaona magonjwa yamekuwa mengi, maradhi yamekuwa mengi, kwa sababu tumeacha ile asili yetu. Na ndio maana hata ukiangalia mzee wa zamani au mbibi yule wa zamani huwezi ukamfananisha na binti wa hivi sasa, au babu wa zamani huwezi ukamfananisha na kijana wa hivi sasa. Kwa hiyo sasa watu wameangalia sasa hivi watu wameathirika na kitu gani. Sasa kupitia labda kinywaji hichi ambacho leo hii kinaonekana kinazuka kuwa maarufu, tupitie kwa mfumo labda tukizungumza kwamba Al Kasusi itakuwa inaongeza nguvu za kiume, tutapata wateja wengi. Sasa ndio ikawa watu wanatembelea kwa namna kama hiyo, lakini Al Kasusi haihusiani na kuongeza nguvu za kiume. Na ndio maana mtoto mdogo anashauriwa kutumia kwa sababu inasaidia hata katika masuala ya kumbukumbu. Mama anaruhusiwa kutumia, wamama wanasumbuka sana na matumbo ya chango pamoja na matatizo mengine. Mwanaume pia naye anaruhusiwa kutumia kwa sababu haina masharti kwa mtu fulani. Kwa sasa ukisikia Al Kasusi, huo ni mti wa asili, lakini ndani ya kinywaji hicho kimetengenezwa kiwe ni kiburudisho ambacho kitasaidia kurefresh mwili wa mwanadamu. Kama unavyofahamu leo tunakunywa vinywaji vingi sana, lakini ukiangalia kiuhalisia wake kiundani vinasababisha efekti kubwa sana katika miili yetu. Sasa
Sawa. Umesema vitu vingi sana. Kimoja ambacho kitu umekisema kwamba hichi kinywaji kinasaidia pia kwenye maradhi mbalimbali. Wewe utafiti wa namna hii umeupata wapi?
ndio. Kama mi mara nyingi huwaga napenda kusema elimu siku zote haikai sehemu moja, ina asili ya kuhamahama, inatoka sehemu moja inaenda sehemu nyingine. Umeona? Kwa mfano kuna baadhi hata ya miula ya masomo hapa kwetu ilikuwa haipo, lakini inapoonekana faida yake inaongezwa ndani yake. Mfano leo mtu akiumwa labda ngili anaambiwa kachemshe mti fulani, labda kichwa kinamgonga kachemshe mti fulani, au mtoto kapandisha degedege mchomee kitu fulani, kwa sababu elimu ina asili ya kufanyaje, ya kutembea. Leo mtu faida ya majani ya mchaichai tunayajua, tulijuaje?
Kwa sababu asili ya elimu inahamahama. Wale wazee wetu wa zamani Mwenyezi Mungu aliweza kuwafahamisha, kwa sababu elimu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakitunuku kwa mtu. Kinapokuwa na faida basi watu wanakitumia, kinapokuwa na madhara watu wanaacha.
Sawa. Tumeona kwamba ukiendelea kuzungumzia kuhusiana na hichi kinywaji cha Al Kasusi ambacho kimechukua jina kubwa sasa hivi Tanzania. Of course watu wengi wanatumia na wanadhani kwamba ukitumia Al Kasusi kwamba ni mwanaume legelege, ukitumia Al Kasusi unakuwa mwanaume wa shoka. Lakini kwa nini kinywaji hichi kinauzwa sana na wauzaji wake kinywaji hicho wanakuwa ni Waislamu?
Unajua kila kitu kinakwenda na taratibu. Nikizungumzia mfano dawa za asili, mwanzo zilikuwa zinaitwa dawa za kisuna, kwa sababu watu wengi ambao walikuwa wamedili na kuuza vile vitu walikuwa katika muonekano fulani. Sasa hichi kinywaji asili yake kimeanzishwa na shekhe. Kwa hiyo sasa wale watu ambao wa karibu yake wakaanza kukichukua na kuendelea kukisambaza. Kwa mfano kama tukizungumzia kitu akianzisha mchungaji, basi watu wa karibu yake ndo wataanza kunufaika, alafu baadaye kitasambaa. Kwa hiyo mfano nimetolea dawa za asili, zilikuwa zinaitwa dawa za kisuna, lakini hivi sasa jina hilo limebadilika, zinaitwa dawa za asili.
Wewe ni mmoja kati ya vijana ambao wenye muonekano sana. Lakini inakuwaje pale unapokuwa umepita mtaani umeshika chupa za chai huku na huku unauza Al Kasusi, wanakuchukuliaje mitaani?
Unajua kitu ambacho cha msingi kwanza kujitambua, unafanya nini na unataka kitu gani. Watu wengi tunashindwa kufanikiwa kimaisha kwa sababu unaangalia hichi kitu nikifanya watu watanichukuliaje. Kwa mwanzo kulikuwa na changamoto kubwa kwa sababu watu wanakufahamu, ni mzaliwa wa pale pale, umekulia pale pale, alafu leo hii wanakuona umebeba chupa unaanza kuzungusha mtaani. Kulikuwa na mtazamo tofauti, lakini mimi nilikuwa najitambua kitu gani ninachofanya na nini ambacho ninachotaka. Kwa hiyo sikuangalia watu watanichukuliaje, bali niliangalia nini nafanya na nini nataka.
Sawa. Mtazamaji wa Global TV Online, bado tunapiga story na jamaa ambaye anaitwa Mus Keko almaarufu kabisa kama muuza Al Kasusi pale mitaa ya Keko, Tanzania, Dar es Salaam, au sio? Kimoja kati ya vitu ambavyo ushawahi kukutana navyo kwenye biashara yako ambacho mpaka leo unasema hii ilikuwa ni changamoto kubwa, ni kitu gani ambacho unakizungumzia kuhusiana na biashara yako ya Al Kasusi?
Unajua changamoto ambazo nilizokutana nazo ni nyingi sana, lakini kuna siku nimebeba chupa natembea mtaani nikakutana na dada yangu. Nilipokutana dada yangu alivyoniona alilia sana. Umeona?
Kwa nini alilia?
Alilia kwa sababu yeye kimtazamo wake alichukulia mdogo wangu kachoka, mdogo wangu kapotea, haelewi kitu gani ambacho ninachokifanya. Leo hii anabeba chupa anaingia mtaani, yeye alihisi kama nimedhalilika. Umeona? Lakini kwa vile mimi nilijua kipi ambacho ninachokitafuta, basi nikamwambia dada, ungejua faida ambayo labda ninayoipata kutokana na hichi kidogo cha kwangu ninachokifanya, basi ungefurahia na ungenisapoti kwa hichi ambacho ninachokifanya.
Sawa, hiyo ni changamoto ambayo ushawahi kukutana nayo, dada yako kutofurahishwa na kile ambacho unakifanya, ni biashara ambayo umeamua kuifanya. Sasa hivi dada yako anakuchukuliaje?
Sasa hivi mwenyewe anaona kwa sababu ile tofauti ya mwanzo na hivi sasa ni tofauti kubwa. Kwa kiasi kwamba hata kama akikwama, akiwa na haja, anajua mtu wa kwanza kumkimbilia ni mdogo wangu.
Kwa ile chapa ndogo ndogo zinapatikana na msaada unatoka kwa dada pamoja na familia.
Ndio.
Okay. Al Kasusi. Mwanzo kabisa wakati unaanza biashara ya Al Kasusi, ulikuwa ukianza ukiuza chupa ngapi kwa siku?
Mwanzo kwanza hata chupa nilikuwa simalizi. Nilikuwa natengeneza kiasi sana. Lakini pia pamoja na kile kiasi nilivumilia, kwa sababu nilijua watu wengi hawafahamu. Hata ukizungumzia Al Kasusi ni kitu gani, jina hilo tu peke yake mtu linamstua. Kwa hiyo nilijua kwamba hili ni swala la elimu, watu wanatakiwa kuelimishwa, watu wanatakiwa kufahamishwa, mtu ajue kwamba Al Kasusi anavokuwa anatumia haina utofauti kama na mtu anatumia tangawizi, kama anatumia karafuu, kama anatumia iliki na abdalasini. Kwa hiyo ni viungo ndani yake. Kwa hiyo sasa hivi sasa kadi siku zinavyokwenda na watu watafahamishwa, watajua Al Kasusu ni kitu gani.
Kwa mtu ambaye anataka kufanya biashara sasa hivi naye auze Al Kasusi, anatakiwa afate misingi gani ambayo ni imara ili kufanya biashara ikuwa bora na nzuri ya kiwango kile ambacho unauza wewe?
Kitu ambacho cha msingi, tusiwe wavivu wa kujifunza, alafu tunatakiwa tuwe wavumilivu. Naweza kuambia hivi sasa hii biashara Al Kasusi imevamiwa na watu wengi sana, lakini watu tunashindwa kuwa wavumilivu wa kutaka kwenda kujifunza kwa mtu ambaye anajua kile kitu. Hatimaye hata mtu akimuuliza mtaani, akimuuliza bwana Al Kasusi ni kitu gani, anashindwa kuexplain, kumuelezea, kumpa mtu elimu kiasi kwamba akatosheka na kile kitu ambacho anachomwambia. Lakini kutokana wengi wanaiga bila kuwa na utaalamu nacho, matokeo yake wanawauzia, na ndo hao kwa asilimia kubwa wanachangia kuwapotosha watu na kuwaaminisha watu kitu ambacho sicho. Mpaka inafikia stage unakuta baadhi hata viongozi wakubwa hajajua kwamba hichi kitu ni kitu gani, bali anasikia watu wengi wanazungumza Al Kasusi ni kitu gani. Mtu anasimama mfano katika bunge anaanza kuzungumza, bwana, kitu Al Kasusi ni kinywaji ambacho kimesababisha, kumechochea kitu fulani, hali ya kuwa kile kitu ambacho anachozungumza sicho wala hakipo hivyo.
Okay. Unawazungumziaje wale ambao wanakizungumzia vibaya kinywaji cha Al Kasusi ambacho wewe binafsi unahisi ni sehemu yako ya maisha?
Yaani mimi napenda kusisitiza tusipende kukopi maneno bila kuwa na utaalamu nacho. Kwa mfano mimi leo hii siwezi kutaka kutengeneza soda aliyakuwa sina elimu inayohusiana na utengenezaji wa soda. Lazima kwanza niende nikajifunze, umeona, au niende sehemu husika ambao wanatambua kile kitu. Sasa iwe wewe ni kiongozi, iwe usiwe kiongozi, usizungumze jambo bila ya kumfata au kumuuliza yule mtu ambaye ana utaalamu wa kile kitu. Hata leo ukienda hospitali kuna daktari wa macho, kuna daktari wa sikio. Haiwezekani wewe daktari wa macho ukataka kuzungumzia sikio hali ya kuwa huna utaalamu nalo. Kwa hiyo lazima kwanza uulize Al Kasusi ni kitu gani, na ndani ya Al Kasusi kuna vitu gani na vitu gani. Kwa sababu ndani yake kuna tangawizi, kuna karafuu, kuna iliki, kuna abdalasini, kuna maziwa ndani yake. Sasa vinahusiana vipi na kuongeza nguvu za kiume? Kwa hiyo ukiona mtu anazungumza hivyo hana utaalamu na kile kitu, bali anatumia kauli hiyo, huenda anahisi ni moja katika sehemu ya yeye kufanya biashara.
Sawa. Ni kitu gani ambacho hujawahi kukizungumza ambacho kipo kwenye Al Kasusi na unatamani watu wajue hivyo na wasije wakapotosha?
Yaani kama nilivyokuwa nimesema kwamba ndani ya Al Kasusi ni viungo vya asili ambavyo havina affect kwa mwanadamu yoyote. Kwa hiyo tunatakiwa tusiklemu. Leo hii watu wameathirika sana kisaikolojia kuhusiana na Al Kasusi, kwa sababu tuna tabia ya kukopi vitu. Madhali nimemsikia mtu fulani kasema, basi neno hilo na yeye analikopi, analisambaza, analisambaza, analisambaza. Mfano hapa kati kilitokea watu walisema Meja Kunta amefariki. Yaani mtu kusikia hivyo tukaona mtu fulani kaposti, basi na yeye kachukua picha vile vile kaiposti. At the end inakuja kujulikana kwamba Meja Kunta hajafanyaje? Hajafariki. Kwa hiyo usipende kufanya kitu bila kuwa na uthibitisho nacho. Madhali umeona mtu fulani kasema, basi naona kichukua vile vile unaanza kukisambaza, unajikuta unasambaza kitu ambacho hakina ukweli.
Wewe binafsi hiyo hiyo ya Meja Kunta, ulipopata hizo taarifa kwamba Meja Kunta amekufa, uliichukuliaje?
Jambo la kwanza sikuamini. Umeona? Sikuamini kwa sababu yani nilikuwa sijapata ule uthibitisho wake. Lakini nikajaribu kufuatilia baadhi ya watu. Kwanza mimi mwenyewe nilishawishika sana kutaka kuposti ile picha, kwa sababu niliona mpaka miradi yayo amefanyaje? Ameiposti baadhi pamoja na baadhi ya watu wengine wakubwa wakubwa. Umeona? Nilipokuwa nataka kuiposti baadaye nikaifuta ile picha. Umeona? Kwa sababu nilikaa nikafikiria kwa nini nataka kufanya kitu ambacho sina uthibitisho nacho, nikaachana nacho.
Sawa. Neno lako moja kwa Meja Kunta baada ya kuja kugundua kwamba hajakufa, sasa Meja Kunta ni mzima, unataka kumwambia nini Meja Kunta kama anakusikiliza sasa hivi?
Unajua mi nahisi kutokana na tukio hilo kuna vitu vingi ambavyo amejifunza. Kwa hiyo mi na imani hawezi tena kurudia kitu kama hicho, kwa sababu hakuna kitu ambacho kina madhara makubwa kama uongo. Unapotumia uongo katika jambo lolote, madhara yake ni makubwa. Na ndio mfano leo hii Al Kasusi unatumika uongo kwamba inaongeza nguvu za kiume, hatimaye imeleta madhara makubwa mpaka baadhi ya mawaziri bungeni unakuta anaongea anasema Al Kasusi huenda tuichunguze, imesababisha chochezi kubwa sana ya ubakaji. Lakini kutokana kilichosababisha hicho ni maneno ya nini? Ya uongo, mpaka watu wengine inawaaminisha kwamba huenda ikawa iko hivyo. Kwa hiyo mimi nachomsihi asije kurudia jambo kama hilo, kwa sababu itamletea affect. Huenda kuna baadhi ya mashabiki akapoteza, huenda ile attention ya watu tena kumsikiliza ikapungua kwa sababu ametumia lugha ya uongo. Kwa hiyo uongo sehemu yoyote katika biashara, katika nini, haustahiki kwa sababu huharibu siku zote.
Na Al Kasusi imepata umaarufu mkubwa sana mpaka imezungumziwa kwenye bunge. Inaonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo unaendelea kupiga hatua. Neno lako la kumalizia ni lipi?
Mimi neno langu la kumalizia ni kuwasisitizia viongozi wakubwa, kwa sababu wao ndio walezi wetu sisi na ndio viongozi wetu sisi. Na ukiangalia Al Kasusi imetoa watu katika dimbwi la uzurulaji mitaani. Wengi walikuwa hawana kazi, wengi walikuwa wapo wapo. Inasababisha hivi sasa watu wengi sana, mamia ya watu wamepata ajira kutokana na nini? Na Al Kasusi. Kwa baadhi ya wale viongozi wakubwa nilikuwa naomba wakitaka kupata elimu kuhusiana na Al Kasusi watutafute watu kama sisi, nimuonyeshe mti wa Al Kasusi, nimuonyeshe kitu fulani kinachanganywa vipi, ili mradi na yeye atakaposimama sehemu husika, watu mamia ya watu wanakaa wanamsikiliza, asije akazungumza na yeye kitu ambacho kakopi kwa watu, kasikia kwa watu, akakizungumza, akafanya mada, hatimaye akaharibu. Kama ukisema kinaongeza chezi ya ubakaji, kuna watu tayari ushawatisha, kuna watu tayari ushawahofisha, hatimaye watu wengi watarudi mitaani, wengine watakuwa wezi, wengine watakuwa matapeli na kadhalika. Kwa hiyo hicho kitu ambacho mimi nawasihi viongozi hasa wakubwa, watangazaji pia, mona tuwafate wahusika ambao wana elimu kuhusiana na Al Kasusi, na hisi watu watatosheka na watanufaika kutokana na hilo. Na ukitaka kunipata labda zaidi, unaweza ukaingia katika Instagram ukaandika jina la Mus Keko Al Kasusi, utanipata na utapata elimu kubwa kuhusiana na Al Kasusi. Muda wote mimi unaonipigia, wateja wangu wanapiga wengine mpaka saa 8, saa 7. Mimi siangalii hilo kwa sababu nipo katika lengo la kuwaelimisha watu kuliko kufanya biashara. Kwa hiyo napenda watu wanipigie simu kwa wingi au wanitafute katika mitandao namna kama hiyo, Instagram, Facebook, Twitter, kote natumia jina la Mus Keko Al Kasusi. Niulize, utapata elimu kubwa kuhusiana na Al Kasusi.
Huyu ni Mus Keko Al Kasusi akiwa anakaa mitaa ya Keko, alikuwa akitoa darasa kidogo kuhusiana na kinywaji cha Al Kasusi ambacho kimekuwa maarufu sana hapa nchini Tanzania na vijana wengi wamejiingiza huko kwa ajili ya kufanya biashara, lakini pia ndio sehemu wanayopatia tonge la kila siku. Bana, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Unaweza kunipata Global TV Online kama ilivyo kawaida. Nyuma ya kamera mtu mbaya anaitwa Esther ndio anasababisha kama kawa kama kawize. Siku nyingine wakati mwingine, mpango mzima.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika Ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.